Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mashindano makubwa ambayo yanasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania na visiwani Zanzibari na ukanda wa Afrika Mashariki kwa ujumla ni mashindano ambayo yanafahamika kwa jina la Mapinduzi Cup, na Mapinduzi Cup haya yatakwenda kufanyika mwaka 2023 kunako visiwa vya Zanzibari kule, na yatakwenda kufanyika katika uwanja wa Amani, ambapo tunajua uwanja huu ndio uwanja mkubwa ambao unatumika sana kufanyia mashindano haya makubwa ya Mapinduzi. Kwa upande mwingine tunaona kwa ukanda huu wa Tanganyika ama Tanzania bara, basi tunakwenda kuwakilishwa safari hii na timu zinazofahamika kama Azam, Yanga Sports Club, Singida Big Stars, Simba Sports Club na Namungo ambao wameweza kupewa mwaliko kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano haya ya Mapinduzi Cup. Ifahamike Mapinduzi Cup yatakwenda kuanza Januari 1, 2023, yani tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 ndipo haya mashindano yatakapokwenda kuanza, na ifahamike tayari makundi ya mashindano haya yameshaweza kupangwa, yani ile hatua ya makundi ya mashindano haya yameweza kupangwa. Kwa msimu wa mwaka 2023 Mapinduzi Cup ina jumla ya makundi manne na kila kinara katika kundi ataweza kufuzu hatua ya nusu fainali. Ngoja tukakwambie makundi haya yamekaa vipi, makundi haya yakoje. Tukienda kuanzia kundi A, basi kuna Azam Football Club, kuna Malindi kutokea visiwani Zanzibari, kuna Jamhuri kutokea visiwani Zanzibar. Hilo ndilo kundi A, na mshindi wa kundi A basi atakwenda kufuzu hatua ya nusu fainali. Kundi B kuna Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania ama Tanzania bara. Kuna Singida Big Stars kutokea Tanzania bara, kuna KMKM kutokea Zanzibari, na kinara wa kundi hili atakwenda kufuzu hatua ya nusu fainali. Na kundi C kuna Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, kuna Mlandege kutokea Zanzibari, kuna KVZ kutokea Zanzibari. Kwa hiyo kwa upande mwingine hilo ndilo kundi C ambapo tunamwona bingwa mtetezi Simba Sports Club, yeye yupo katika kundi C. Na kundi D kuna Namungo kutokea Tanzania bara, kuna Aigle Noir kutokea Burundi na Chipukizi kutokea visiwani Zanzibari. Kwa hiyo ndilo kundi D. Sasa hayo ndiyo makundi ambapo kwa upande mwingine tunaona kila mshindi katika kila kundi atakwenda kufuzu hatua ya nusu fainali. Nusu fainali imekaaje? Nusu fainali ya kwanza itapigwa Januari 8, 2023 na mshindi katika kundi A atakwenda kukutana na mshindi katika kundi B, kwa maana kwamba Azam, Malindi na Jamhuri, kinara katika kundi hilo atakwenda kukutana na kinara kati ya Yanga, Singida Big Stars na KM. Na nusu fainali ya pili itapigwa Januari 9, 2023 na kinara kundi C atakwenda kukutana na kinara wa kundi D, kwa maana kwamba kinara wa kundi C yani kati ya Simba, Mlandege na KVC, basi kinara wa kundi hili atakwenda kukutana na kinara wa kundi D yani Namungo, Aigle Noir pamoja na Chipukizi. Na fainali ya michuano hii itafanyika Januari 13, 2023. Tunakupa tu ratiba ya klabu ya soka ya Simba. Ye Simba mechi zake, mechi ya kwanza atacheza Januari 3, ataanza na timu ya soka ya Mlandege na mchezo huu utachezwa saa 2:15 katika uwanja wa Amani. Na mchezo wa pili wa Simba atacheza Januari 5 katika uwanja wa Amani dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KVZ. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba iwapo atafanikiwa kuongoza katika kundi lake, basi atakwenda kukutana na mcheza na nusu, atafuzu nusu fainali. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba ya michuano hii ya Mapinduzi Cup ambapo Simba yeye ndio title contender ama bingwa mtetezi wa kombe hili. Hii ni mara baada ya kuifunga Azamu katika msimu uliomalizika, ni Mapinduzi ya 2022. Nenda eneo la comment ka comment kuelekea katika michuano hii ya Mapinduzi Cup. Je, ni timu gani ambayo itafanikiwa kuibuka na ubingwa? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.